Habari ya shamba.
Naona mmetulia.
Au kashaolewa?
Bibi.
Kitambo. Sio kupigaga zamani sana.
Choku hatari. Kwema. Kwema.
Ndio. Habari za hapa jamani, shamba.
Huko bana kwema?
Bwana pazuri huku.
Kumetulia.
Kumepoa, yani huko ndo unakuwa pension huko unatulia tu. Kumepoa.
Bibi, sisi ni wageni wako. Tumetoka Dar es Salaam. Tunajihusisha na utafiti wa mimea. Sasa basi tunaomba utupeleke msitu wa ZALANINGE tukafanya utafiti huo. Uko tayari bibi?
Yaani bora tulale. Huko ni mbali sana.
Tunaweza kutumia usafiri gani?
Jamani, hebu tusikilizane jamani, sawa? Kama bibi alivyosema, tulale, kesho asubuhi tunafanyaje?
Ndio. Tunaenda.
Au mnasemaje?
Haina shida.
Bibi, nataka niweke begi langu kwanza.
Weka.
Sawa.
Bibi niwekee.
Mimi wanangu.
Ndio bibi.
Ndio.
Naishia hapa.
Sasa.
Msitu wa ZALANINGE ule kule.
Ah, ndio ule pale.
Ule pale.
Ehe, lakini una masharti.
Masharti yapi bibi?
Sawa, masharti gani?
Usivunje mti.
Ndio.
Usinywe maji ya msituni.
Ndio.
Uache usharati.
Sawa.
Usivute bangi.
Sawa sawa.
Mimi nani?
Basi haya.
Sawa bibi, asante sana bwana bibi.
Ah, shukrani.
Urudi salama bibi.
Haya, asante.
Haya.
Aisee, nimechoka. Ila huku mbali sana.
Usijali mpenzi wangu, mwanaume hachoki.
Ah, sio kweli kunaambia mwanaume achoki. Mwanaume anachoka naye.
Vumilia.
Ah, nivumilie vipi? Yaani nimechoka afu safari bado.
Usijali.
Ah, sawa, kwa ajili yako mimi nitajikaza tu, nitajitahidi hivyo hivyo, nitafanyaje?
Poa.
Poa, haina shida.
Unajua nini mwanamke mchuzi? Yaani si kiongozi sio amewaza nini kutuleta huko. Kwa sababu kiukweli mwanangu naona mazingira mazuri ile mbaya.
Yaani kusema ukweli huku tutaenjoy. Maana mimi mwenyewe pia nina bonge la furaha moyoni kwangu. Ni kuzuri, yani sio kama kule kwa mwaka jana.
Ah, wewe unishindi nini wewe?
Wewe vipi na wewe?
Mimi nakwambiaje?
Yaani Tondo una mambo ya ajabu Tondo, kwa nini ueleweki Tondo?
Yaani sio hivyo.
Nini ueleweki Tondo?
Samahani, njoo mara moja.
Vipi? Swala ni vipi mbona mimi kuna story pana rafiki yangu amenishtua. Kwambie kuna ha? Ah, jamani.
Sio njoo
Jamani.
Jamaa vipi tena mwanangu, vipi tena? Yaani tumechoka.
Hamna mwanangu, ngombe kitu.
Vipi tena?
Umeona yule dada yule pale?
Ndio ndio.
Sasa nimemwota mlango. Nimempiga busu.
Umezingua wewe, labda wewe utakuwa umevunja masharti ya msitu huu wewe.
Saiti vipi mwanangu?
Hai. Jamaa hamna kitu huyu, jamaa hamna kitu kabisa huyu mwalimu. Yaani umepata moyo wa kulala kabisa hapo.
Mimi muda wote nilikuwa nimelala. Sema ndoto ndio imenikurupua ndoto.
Na kuona hapo. Huyu jamaa upo kama pono, yani analala ni.
Sema nini? Ngoja nirudi tena kulala, naweza kama nikaota labda nipo katika hatua inayofuata.
Kwenda zako huko bwana.
Oa blaza, we blaza, oa vipi? Oa, oa, wako porini nako kuna masanamu baridi.
Hiyo ndo ZALANINGE hiyo. Unachaka nini sasa? Kiongozi, mbona umechoka?
Mlima mrefu.
ZALANINGE hiyo.
Mlima mrefu.
Hey, hii ndo safari ya ZALANINGE.
Sipati picha.
Kazi bwana, ndio hivyo.
ZALANINGE soko.
Bwana sasa kwa baskola.
Tumetulia vibaya sana bwana.
Ah, bwana mandhari nzuri huko msitu.
Choka choka nini kiongozi wewe?
Da, ndugu zangu, tumetembea vya kutosha.
Ndiyo kiongozi.
Sasa hapa inabidi tupumzike, maana tumechoka.
Sawa sawa.
Sawa viongozi.
Haina shida.
Maana ZALANINGE kubwa sana.
Vipi? Mama mwanangu umeshtua vile.
Kila mama nilikuwa nimekutana naye. Sema nilikuwa sina nafasi, nilikuwa na malengo.
Ah, jamani. Wewe lakini Agnes, kumbuka kwamba bibi
Lakini nini, hata kama nakumbuka pia, lakini sina muda wa kukutana naye, nafasi yangu ndio hii leo.
sasa